Na hakuna yote ya Mtume Muhammad haki. Ali ibn Shihab, kutoka kwa Ibn Shihab, naye ni katika wanachuoni wa ilmu hadith, na Said ibn Musayyib, na yeye amepokea kutoka kwa Said ibn Musayyib. Ina maana huyu amechukua kutoka kwa huyu na mwingine amechukua kutoka kwa huyu na mwingine hivyo. Said ibn Musayyib anasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuambia hakika, na akisema tutaamini, lakini anatuhakikishia jamani, haya sio mambo ya kupuuza. Eleweni kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hina qafala min Khaybar, wakati qafala ay rajaa min Khaybar, anatoka Khaybar. Khaybar ni wapi na kwa nini Mtume alitoka huko Khaybar? Waislamu, hadithi kama hadithi hukumu zake zipo, lakini matokeo yana muina, yanasaidia mtu kujua malengo. Ndugu zangu Waislamu, Khaybar ni mji ambao uko mbali, ulikuwa nje na Madina, lakini hivi sasa uko Madina. Waislamu, mji unaweza kuwa mbali alafu nyakati zikauweka nje, zikauweka ndani ya nafasi. Mathalan, Rugombo, hakuna mtu ajui Rugombo. Nani anajua Rugombo inajulikana? Rugombo ilikuwa ni province na ilikuwa nje ya Bujumbura, lakini hivi ni ndani ya Bujumbura. Sawa. Kwa hiyo Khaybar wakati wa Mtume ilikuwa nje ya Madina, lakini kwa sasa iko ndani ya Madina. Ni mji unapigiwa mifano mingi na Mwenyezi Mungu aliwahi kuzungumza huo mji. Aliwahi kuzungumza unawauma Mayahudi kwa kweli. Ni mji unakubali rutuba, una rutuba, ukipanda mazao yanakubali. Mayahudi wakati wanasikia ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa atazaliwa katika bara la Kiarabu, wao walifika wanahamia nafasi ya huko Khaybar, wakawa wanakwenda yatarasadun, wanasubiria kuwa mtume atatoka kwao, kwa sababu hao mitume wote ambao mnawasikia wote walikuwa ni Bani Israili, yani walitumwa kwa Bani Israili ila arba, isipokuwa mitume wane ndio hawakuwa Bani Israili. Ibn Muslim, Ibrahim Abba, Swaleh wapi alitumwa wapi? Lakini ukisema Ronaldinho ni mtu wa nchi gani, utamjua. Swaleh alituma hivi sasa imo ni mkoa wa Saudia, Madari Swaleh iliyokuwa na nyumba zake, nyumba za watu wake zipo Madari Swaleh. Nakumbuka katika tokeo wako wanafanya barabara pale, waliwahi unajua hizi mashine zinachimba zinaweka manini, waliwahi kufungua wakatoa kichwa kikubwa sana, mtu unaweza kuingia kwa kile kichwa. Swaleh hivi sasa ni Saudi. Haya, Hud na huko huko Saudi. Kisha Shuaib huko huko Saudi. Wa mwisho Muhammad. Au ndo arba mitume wane wa Kiarabu. Mnaelewa? Yaani mitume hao 125,000, kila 124,000 hawakuwa Waarabu ila arba, isipokuwa wane: Shuaib, Saleh, Hud na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Walbakia walitumwa katika umma zingine, walitumwa katika umma zingine. Kwa ndugu zangu Waislamu, Khaybar ilikuwa pale, wakikimbilia wakawa na nyumba pale. Mtume wakati anakwenda Madina alikuta kuna Mayahudi pale Madina, lakini kila siku ukitaka kuboresha kitu chako weka agreement. Ndio maana Mwenyezi Mungu alikataa mambo ya kuaminiana, yametuponza sana sisi. Unampa mtu anakwenda anaondoka nacho, sio agreement, mikataba. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaona lazima tuishi. Hakuna nchi yetu wanakuwa wanaishi Waislamu tu, hiyo nchi ni watu.
Na hakuna nchi inakuwa kwa ni wasio kwa Waislamu tu wamezikana. Nchi zote kuna Waislamu na kuna, lakini hapa kuzidiana ni banatu saati, ni mambo ya muda. Kuna wakati Waislamu wanazidi kwenye nchi, kuna wakati wana hivyo. Mathalan, Mongolia ilikuwa ni daula ambayo Waislamu ilikuwa hakuna, lakini hivi ndio wengi. Nasikia vizuri, hivi ndio wengi. Na kuna nchi za Kiislamu na hizi za Kiislamu, lakini wasio kwa Waislamu ni wengi. Kama tena nchi yetu ya Arabu kweli moja, kama Lebanon, Liban, sio kwa Waislamu ndio wengi. Wakristo na Mashia wakachangana kote, wakawa wamepeleka aghlabia kubwa. Kisha hii Khaybar walikaa na wakawa wako Madina, wametapaka wao kazi yao, wanasoma vitabu. Mwenyezi Mungu alisema ni watu wa elimu, watu wa elimu. Na nakumbuka wakati Mtume anakuja Madina, waliwaambia watu wa Madina, ulizeni, akijibu haya maswali matatu ni Mtume, kama akujibu iko anatafuta maisha. Swala la kwanza lilikuwa muulizeni marwa, roho ni nini? Akijibu ni Mtume. Ukamuuliza akakaa kimya. Aya ikateremka, yasaluna ani ruh qul ruhu min amri rabbi, wakasema hapo sawa. Yoyote atakwambia ni roho ni kitu fulani, ni upepo, ni nini, huu ni mwongo. Huyo ni vitoa Mungu alisema ni amri ya Mungu. Sawa? Wakasema muulizeni kuhusu rajul tawaf, mtu ambaye alitokaga magharibi na akafika mashariki, alitoka mashariki mpaka akafika magharibi ya ardhi. Mtume akakaa kimya, Jibril akaleta wahi, wayasalunaka an dhil qarnayn, wakikuuliza kuhusu dhil qarnayn, qul sa'atlu alaykum minhu sababa kadha kana, nitakusomeni baadhi habari za Dhul Qarnayn. Mungu alisema alitoka akafika mashariki. Kwambia muulizeni kuhusu ايش اسمه؟ وسؤال la tatu maruh Dhul Qarnayn, muulizeni Ahlul Kahf. Wakasema kuhusu Ahlul Kahf, Mwenyezi Mungu akasema innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Basi matatu. Kwa nini walimwambia waulize? Walikuwa wanajua, sio kwamba hawajui, wanajua mpaka leo wanajua, lakini sasa wanatumikisha akili zetu. Akili anaweza akakutumikisha wewe umdhuru mwenzako, kama masala ya Palestina. Masala ya Palestina, mtu wa kwanza anaanza kunini, Waarabu wanachangia katika kadhia ya Palestina, na hao wa Palestina wanatumikishwa, msidhani kama ni nini, na hao wa Palestina. Kwa hiyo ni watu wana elimu. Mtume alimwambia Muadh, innaka satati ahla kitabi, wote utakwenda kwa watu walisoma, wana kitabu walisoma. Ukifika usiwaambie chochote kabla hujawaambia Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja. Ukiwaambia wataleta hoja, waambie ukikubali sasa Mungu ni mmoja. Fa inhum ata'uka, ukishakubali ndio waongeze sasa, weka dozi nyingine. Faalimuhum anna Allah tarada alayhim khamsa salawat, waambie kuwa Mwenyezi Mungu amewafaradhishia sala. Kwa ndugu zangu Waislamu wanajua Khaybar wakakaa pale, lakini walivunja mikataba, ni watu hawapendi kuhukumiwa, wakataka Muhammad yaktula Rasulu sallallahu alayhi wasallam, walitaka kumuua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawa ameondoa kabila la kwanza, la pili mpaka la tatu. Walishiriki vita ambayo Waarabu walijiunga wanakwenda kumuua Mtume. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaenda kuwapiga kule Khaybar na kuwaondoa. Wala Khaybar ni ismu mantiqa, ni jina la nafasi kama Bujumbura, kama Gitega, kama ni jina la nafasi. Watakhanna biha shuara, na hata watunzi wa mashairi walisifu sana Khaybar. Fa inna wa man yahdi alqasaid nahwana kamustaqim tamran ila ahli Khaybar, Sisi tunatuletea masjidi kwetu ni kama kupeleka tende Khaibar. Ni mji tende zake ni special, sio za kawaida. Kwa hiyo hiyo ni Khaibar. Na Mtume aliwahi kuwa na ardhi, alikuwa na mahektari na mahektari kule Mtume. Alikufa Abu Bakr Siddiq akaiingiza kwenye Baitul Mal. Hapa Shia wakaanza kulia na hiyo ardhi inaitwa Ardhu Fadak ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wala anatoka Khaibar, Mtume alitoka kufanya nini? Alitoka kupigana vita. Ilikuwa mwaka gani? Ilikuwa mwaka wa sita. Mwaka wa sita ndo vita ya Khaibar imesoma. Anaenda kupigana. Alipokwenda kupigana, anawapigana na Mayahudi. Walivunja mikataba, walivunja mikataba, akaingia vitani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hunaka durusun wa ibra, kuna darsa na ibra nyingi sana na mafunzo. Alitoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Madina akaenda Khaibar, hakuvamia mji, akakaa akalala pale, akamwambia sikilizeni sauti ya adhana. Hakuisikia, akasema Allahu Akbar, kharibat Khaibar, msimu mkubwa Khaibar imeharibika. Akawa ameivamia Khaibar qiyadati Ali ibn Abi Talib, kiongozi wa jeshi alikuwa ni Ali ibn Abi Talib. Akaingia akaichukua Khaibar, nafasi ambapo walifunga mji wao wote, lakini walilazimika kufungua kwa sababu hakuna kinachoingia na kinachotoka. Akawa amefika mle Khaibar, huko ndio ndiko alikula sumu na huko ndiko alikataza muta, kuwa muta kuanzia hivi sasa ni haramu. Huko alikataza kula nyama za farasi, aliwaambia akribu al-qudur, waliwahi kushika farasi, akamwambia akribu al-qudur, badilisheni wageni hizo nyama zote. Ndio maana farasi kuchinjwa ni haramu. Kuna nchi inapenda kuchinja farasi tu, wanachinja farasi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ikawa amekataza watu kuoa mwanamke mwenye mimba. Ni hukumu la tuta imra'atun hamil hatta tada, mwanamke mwenye mimba asiolewe mpaka azae. Sawa, yote haya yalikuwa kwenye Khaibar. Liman yara anna alhadith sahih. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomaliza akatoka Khaibar, waqad akala summan, na ameshakula sumu. Sasa anarudi, alirudi huku ndiko hapa ndo matokeo yanaanza sasa hivi. Nadhani mnaelewa Khaibar sasa hivi na matokeo na kwa nini alikwenda. Asra hatta idha kana min akhir al-layli. Asra maana yake ni kutembea usiku. Kutembea usiku. Sara alitembea, Asra aliwatembeza watu usiku. Na maana ndio alikuwa anaongoza, na akiwa kiongozi akitembea lazima utembee. Asra bika Allahu laylan idh malaikuhu wa rusulu fi masjid al-aqsa qadami lamma ra'awka biha tafu bi sayyidihim kashuhbi bil badri au kaljundi bil alam. Amesema Amiru Swahili. Mwenyezi Mungu alimtoa Mtume Muhammad, ilikuwa ni usiku, kumtoa Maka kumpeleka kwa usiku. Kwa hiyo asra kutoka usiku hata idha kana min akhir al-layl, alipofika mwisho wa usiku, ulipofika mwisho wa usiku arras, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioa. Kwa kuna muda, kuna nyakati wewe watu kama unataka kuoa ama ukituambia bana namuoa usiku, si hatuna. Ukiweza oa kabla alfajiri, oa fanya, ni kawaida, ni kawaida. Wakala li Bilali, akamwambia Bilali, ikla lana subha, tusubiri tulindie asubuhi tu, tumelala tumechelewa. Asubuhi jitahidi usilale mpaka asubuhi ifike, kwa sababu ukilala sisi ndio maana watu wa adhana wana ujira mkubwa. Mtu wa adhana hawezi akaenda motoni, ataenda motoni. Mimi nawaambia ataenda motoni aje, labda mshirikina. Akiwa mshirikina, kwa sababu ni shirki inaharibu nani, lakini yeye ndo hakuna mtu anakuwa na yeye msikitini kama mtu wa adhana. Anatoa adhana kisha mji ujio wenu unampa sawabu, na yeye mwenyewe anapata sawabu, na kawawahi msikitini, yende wapi? Na watu wana nafasi kubwa katika Uislamu, lakini tizama jinsi Wamepokekana, wameisha, hawana kitu watu wa adhana, hawana mtetezi. Toa adhana akipokea nini? Ni 300,000, 200,000, na hizo ni nyingi, watu wanaziona kwa nini? Na kuna wengine hazifiki, kuna sengapi. Sasa mbona mnategemea mtapataga watu wa adhana wazuri? Ni shida. Wakala Bilal ikla lana subha ay ihbis lana, jitahidi ututizamia asubuhi. Wanama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ashabu, akalala mtume na masahaba zake. Na kulala kwa mtume ni dalili ya kuwa ni kiumbe, kwa sababu aliyeumba halalali. Akalala mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakala Bilal ma kudira lahu, Bilali akachunga kwa uwezo wake. Unajua watu wakwambia ukae macho, wakwambia ukae macho. Sasa akakaa macho, lakini yeye ni binadamu na kwa Musa alayhi salam Muislamu, wakati Mwenyezi Mungu anamwambia nenda ukamtafute mja, kuna mtu anakuzidi elimu. Aliwahi kutoa hutuba, watu wakalia, na hadithi inapatikana katika Sahihi Bukhari. Watu wakalia, walipolia, tabiahu rajulun min bani Israil, akampata mtu katika wana wa Israili akamwambia Musa, hal hunaka ahadun a'lamu minka, kuna mtu ambaye anakuzidi elimu? Nasi Musa yarudda ilma ila yarudda ilma ila Allah. Musa akawa hakuweza kusema kwa elimu ni yake Allah subhanahu wa ta'ala, akasema hakuna. Aliposema hakuna, matokeo yalikuwa Mwenyezi Mungu akamwambia yuko, akamwambia chukua samaki mweke kwenye miqdar kapo, fahaithuma faqada al-huta fahuwa tham, popote ambapo huyo samaki atakuwa hayupo, hiyo ndio nafasi. Musa akaenda kama kawaida, amepewa misio na nani? Na nenda. Musa akaenda safari yake, akachoka, akalala. Akhadha Musa ghafwatan min an-nawmi liyastarih, akalala. Ule samaki akajitokea kwenye kapo, akaanguka pale chini, akapanda tena kwenye nini, akaenda bahari tena. Ule samaki kisha akaangwa, akaandaliwa vizuri. Lakini Musa alikuwa na kijana wake anaitwa Yusha bin Nun, akaona matokeo. Wamefika mbele, ameshaamka Musa akamwambia tena, ghadana laqad laqina min safarina hadha nasaba, leta chakula chetu, safari yetu imetuchosha. Tadhakara al-fath. Hapo ndio yule kijana akakumbuka, samaki yenyewe sasa kula. Akamwambia yule samaki unajua alitoka kwenye kafu akaenda na akawa amepanda tena akaingia bahari. Akamwambia hapo hapo ndio tulikuwa tunatafuta. Fartadda ala atharihima qasas, wakarudi. Waliporudi akatazama, akaegesha kichombo chake pale. Alipofika nchi kavu ndio akamwona Khidr, wakad iltafa bi tanfasatin khadra, amejifunika kitambaa cha rangi ya kijani. Waislamu wakala Bilali akachunga kadiri anavyoweza, thumma stanada ila rahilati, akachigamia kipandwa chake, anachegama tu kidogo, na yeye usingizi huyo unamchukua Bilali. Ulipomchukua Bilali, wa huwa muqabil al-fajr, karibu na alfajiri, faghalabathu aina, macho yakamshinda, akawa amelala. Alipolala falam yastayqidh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wala Bilal wala ahad min ar-rakb. Wako safarini, si mtume hakuamka, si Bilal hakuamka, wala wasafiri msafara hakuna yote. Mungu anakuonyesha mwenye binadamu tu. Hatta darabathum shams, jua linachomoza. Jua linafanya nini? Linachomoza. Ndio linachomoza, wamelala. Sasa wamelala ni nje, sio ndani. Jua linawapiga. Fafazi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala Bilal ya Rasulullah akhadhani binafsi alladhi akhadha binafsi, kile ambacho kimekuchukua ndio chenye kimenichukua. Usingizi umenishinda Rasul, usingizi umenishinda. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Iqtadu fabathu rawahilahu waqtadu shay'an thumma amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Bilal faqama salah wa salla bihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-subh. Waislamu wakawa wameegesha vitu vyao na kuelekea kibla. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha Bilal akimu sala, fasalla bihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasali asubuhi. Hivi mjawahi kusikia mtu anakuambia mimi ishanipita basi hiyo imepita? Hata ikipita swala hauiachi, lakini kuna watu wanaiacha swala. Uislamu fakama swala, akasimamisha swala, akakimu swala Bilal, fasalla bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-subha, Mtume akasali asubuhi, wa huwa imam, wa huwa imam. Thumma qala hina qada as-salah, kisha akasema pindi alipomaliza swala, anatoa mafunzo, anawaambia watu hali halisi ya mambo. Aliwaambia hivi tu, man nasiya sala, atakayesahau swala, falyusalliha idha dhakaraha, aiswali swala pindi ameikumbuka. Unaweza ukasahau swala ukakosa kuiswali ukakaa kadha wakadha, lakini utakapoikumbuka swala, swala haiachi ibadallah. Fa inna Allah tabaraka wa taala yaqul fi kitabi aqim as-salata li dhikri, aqim as-salata wa aqim as-salata li dhikri, simamisha swala pindi unapoikumbuka. Swala haiachi. Na ndio maana ukiacha swala wewe huwezi mwenzetu wala hauko katika hii swala, iko ina nafasi yake pale pale. Hakuna mtu atasema mimi nitaiacha swala. Wewe ni nani? Ukishajiita Muislamu lazima uswali. Na alhamdulillah, katika mambo mazuri ya Buyenzi, sio kila siku tunaisema, watu wanasema Buyenzi kubaki. Sidhani kama kuna mtu aswali, na kama waswali wanamsemaga semaga fulani aswali, fulani aswali. Hakuna genge lolote lile hivi sasa aliswali. Wacheza duda ikifika wanaweka pembeni wanakuja. Alhamdulillah, tumepiga hatua mpaka wanamkumbuka Mungu. Watakuja taratibu taratibu. Nakumbuka Jasmini zamani. Kwanza iko wala iko Ujasmini. Walikuwa ikifika wakati wa swala wanaacha kwanza. Mnajua hiyo? Mnakumbuka. Wanaacha kwanza, si kwamba wanafanya hivi. Wanaacha thumma yusalluna ma na wanaswali na Waislamu kisha yaundu kisha wanarudi. Tumshukuru Mungu. Ni hatua. Ni hatua. Sidhani sasa hivi sasa kama Buyenzi kuna mtu aswali. Na kama uswali una roho ngumu, kama utaswali Buyenzi utaswali wapi? Ha? Sidhani hivi sasa kama kuna kijio mtu aswali. Allahumma illa shia, washia ndio kama uswali sio tatizo kwako. Naona tuna wewe mbona wakati na mimi kila nikiwaona nakumbusha. Unamkuta mtu sasa wanakuwa na watu wawili wala watatu hivi waletaga vijana kutoka kwao. Ndio wanajaza jaza onekane wako wengi. Ikiwa watoto wa mjini hawaendani. Wale wenye tunajua ni mashia hawaendani. Unamkuta sasa sisi bwana, wewe vipi? Na mbona unawaambia mbona sasa mbona wewe vipi mbona hamwendi kuswali? Hawaendi kwa sababu wao hawaioni kuwa ni hadhi dini, inavunja dini. Swala ni ukikosa kuswali dini haipo. Dini haipo. Kwa ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia walimwengu, wa aqimi salata li dhikri, simamisha swala. Hata wakati unakumbuka, simamisha swala. Unaweza ukasahau, na hili ni jambo la kawaida, na kusahau ni naqsu mina nawaqis, ni mapungufu katika mapungufu aliyoyaweka Mwenyezi Mungu kwa binadamu. Kwa Mungu haiwezekani. Mungu alikataa akisema wama kana rabbuka nasiya, hawagi Mwenyezi Mungu hawagi anasahau, hawagi anasahau. Wayaqulun katika Qasas al-Anbiya, Abul Fida kirefu hichi kisa Suleiman na nani? Suleiman na Sisimizi. Sisimizi alikuwa ni Suleiman na nukulu Walithmu ala rawi, mimi nanukulu na nawapa reference. Sawa. Sura An-Namla, sisimizi alipewa Suleiman haba, alimpa Suleiman alimpa haba, kam taakulu ama, unakula mwaka mzima unakulaga? Akasema ninakulaga kipande cha mbegu. Akachukua mbegu nzima akaweka. Alipoweka ule mbegu nzima, ikawa alisema anakula mbegu moja. Suleiman alayhi salam akaipa mbegu. Alipompa ule sisimizi mbegu mmoja, alikuwa mahindi, alikuwa la, kwa sababu hicho kitabu hakuwa. Akaja mwaka baada ya mwaka, alipokuja kufukua akatazama hakula isipokuwa nisfu hapo, nusu. Akamwambia vipi? Niambie unakula. Akamwambia wewe ni binadamu, ukisahau. Haya, mimi nakulaga nzima, lakini nakula nzima kwa sababu najua kuwa Mwenyezi Mungu hawezi akanisahau. Ama wewe kama wewe unasahau, binadamu. Kuna kisa mashuhuri katika Qasas al-Anbiya na kadhalika alikileta fi Bidaya ya Nihaya Ibn Kathir Abu Fida. Ndugu zangu Waislamu, mtu ambaye atasahau swala yuidwa tena, hangoji kwa ule ule wakati. Mathalan ukisahau swala ya alasiri fatadhakkartaha baada hadha al-yawm imma fi duha au baada salati al-fajr, ukaikumbuka mimi nimesahau swala ya alasiri, lakini iko saa 2 au saa 3, utasubiri alasiri ndio ifike uiswali? Unaisali kwa ule ule muda wake, unaisali kwa ule ule muda ambao umekumbukia, sio kwa ule ule muda wake wa alasiri, kwa ule ule muda umekumbukia hiyo swala. Ikiwa ni rubaiya, ikiwa ni swala ya rakaa 4 unapiga zile zile. Ikiwa ni rakaa 2 mathalan alfajiri unapiga zile zile. Kwa ndugu zangu Waislamu, hii ni hukumu. Wakadhalika nisyanu, sheria inatutaka kusahau baadhi ya vitu, na kama hatungesahau, anasema lamata nasu hamman wa hamman wa nara, watu wangekufa. Kwa hiyo kila siku kumbuke kumbuke vitu vyote vilivyokupitia utakufa. Na hapa pakaja yeyote ambaye atakayesahau hukumu yake katika dini hachukuliwi, hapewi adhabu. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Mwenyezi Mungu asituchukulie vibaya kwa kile ambacho tulichosahau na tukakosa. Lakini kosa za mtu akhta, kosa ambazo mtu hajui kama alikosa. Basi tuchukue Allah subhanahu wa ta'ala na ukatuona ukatutazama kwa jicho ambalo si vizuri, ndipo tutakuwa tumekosea au tumesahau. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alithibitisha kwenye somo, yeyote ambaye atakula, yeyote ambaye atasahau akala, hakika Mwenyezi Mungu at'amahu wa saqahu, anakuwa amemlisha na amemlisha. Umekula wewe umekumbuka, subhanallah, kumbe nilikuwa nimefunga, unaendelea na somo. Dalili ya kuwa hukumu nisyan, yani hukumu ya kusahau, mtu akisahau hachukuliwi vibaya katika dini. Hivyo hivyo katika swala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema idha saha ahadukum, mmoja wenu akisahau ndani ya swala, aswala thnataini au asalla wahidatin am ithnataini, ameswali moja au mbili, falyabni ala wahidatin, au kumi kuwa yuko kwenye raka moja. Mtu akisahau ameswali mbili au tatu, au kumi yuko kwenye mbili. Ukisahau uko kwenye tatu au nne, hukumu kama uko kwenye tatu, yani unachukua kwa idadi ndogo, yani hapo hapo umeshakia, umesahau, haujui uko wapi. Kwa hiyo kusahau kupo katika dini na hauruhusiwi mtu au mtu hachukuliwi vibaya pindi atakuwa amesahau, pindi atakuwa amesahau. Na ni kitu ambacho binadamu jubila ilaihi au jubila alaihi, binadamu Ameundwa kwa hili jambo. Huwezi ukaishi bila kusahau, utakufa mapema. Kwa hiyo hii ni jambo lipo katika dini na hatuwezi tukachukua hatua au kumhukumu mtu aliyesahau abadan. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya Bani Saida alinyonya na watu kadhaa kule. Wakati anaenda kupigana kule Hunaini, Hunaini ni nafasi iko inataka kwenda kama Taif, ni nafasi walipigana pale makafiri na Waislamu. Wa yawma Hunaini ajabatkum kathratukum falam tughni ankum min Allahi shay'a. Alipigana, alimaliza kupigana, akagawa ngawira, akagawa ngawira, akagawa ngawira watu wa Maka tu, watu wa Madina kwa pakaja mwanamama akamshika bega Mtume, alikuwa ashiki na wanawake, akatoka Mtume. Alipotoka jeshi likasogea. Ilivyosogea mwanamama akamwambia, vipi, mbona? Akamwambia, mimi nilinyonya na wewe katika baadhi ya Bani Israili. Mtume akamsogelea akamshika, kwa sababu ni nani? Kwa sababu ni nani? Ni ndugu yake bila radhaa, ni ndugu yake katika. Ndio maana ukinyonya na mtu hukumu yake ni kama ndugu, isipokuwa yeye anakuja kurisi kama wale wa damu wamekwisha, kama wale wa damu wamekwisha. Na mtu akitaka kumkomesha mtu, unaweza mathalan anamchukua mtoto wako anamnyonyesha, anavizia, kuna kuviziana, anavizia, anamnyonyesha na kumnyonyesha, anamnyonyesha tila thalatha, au ni wakati ameshiba mara tatu, anamnyonyesha tu amekwisha. Sasa hapo ndo kama uko na hapo wako kakao kamekufa, mani yarifu nani anakuja kurithi? Ule kunyonya pamoja katika dini ni undugu. Na hata katika historia kuna watu wawili walinyonya nafasi moja. Harun ar-Rashid ambaye ni kiongozi wa Uislamu anaitwa Harun ar-Rashid na Yahya ibn Ja'far al-Barmaki. Mmoja alikuwa ni Mturuki, mwingine Mwarabu. Wakanyonya pamoja. Wakati alifikia ufalme Harun ar-Rashid akawa ndiye kiongozi wa Uislamu, alimfanya waziri mkuu awe nani? Yahya ibn Ja'far al-Barmaki ndo akawa waziri. Na waziri mkuu ndo kazi yake ni shughuli yake ni kushughulika na mambo ya dola. Ha? Kuna chef de l'etat na chef de gouvernement. Sio tu ile serikali ile waziri mkuu ndo anaibeba. Akawa anafanya hivyo. Lakini jambo liliwakwaza Waarabu kwa kweli. Vipi tuhukumiwe na mtu ambaye sio Mwarabu? Hii kimekwenda hivyo mpaka Yahya ibn Ja'far al-Barmaki alinyongwa, tena ananyongwa na ndugu yake. Alinyongwa na ndugu yake. Huyu huyu aliyenyonya naye alinyongwa. Nasikia kumnyonga alitoa hukumu lazima anyongwe. Mama yao waliowanyonyesha alikuja, kwa sababu mama aliyomnyonyesha Harun ar-Rashid ndio mama yake na ule Yahya ni Mturuki, akaja akaingilia kati. Alipokuja kuingilia kati akamwambia, mwanangu, vipi unamnyonga mtu ambaye ilikuwa ni sababu ya maziwa kutoka ili wewe unywe? Akamwambia, itabirini nifanye mimi ndo ule ule, haujapoteza kitu, si mimi. Akamwambia sawa ni wewe. Kisha akamwambia, yamhu Allahu ma yasha wa yuthbit wa indahu ummul kitab, Mungu anafuta kile ambacho anakitaka na kuna vile ambavyo anaachia katika kitabu chake na ile siri kwa Mungu. Akasema hadha ma athbatahu Allah, hiyo hukumu ya kumnyonga ndo zile zenye Mungu aliachaga kwenye Qur'an. Mtu atakuua tu, atakuua tu, atakutafutia sababu, lakini hufu. Ule mama akamwambia, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa inna ilma al-ghaibi mahjubun an al-anbiya, ilmu ya siri hata mitume hawana. Fakaifa anka ya amira al-mu'minin, vipi kuhusu wewe, ulitoa wapi hiyo ilmu ya siri? Hakujibu, lakini ilikuwa si ya kunyonga, akamnyonga Yahya ibn Jafar walinyonga. Kwa sababu Uislamu wale yote haya ambayo tumeyaleta ni dalili za kuonyesha kuwa kusahau. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisahau katika swala.
Wakawa wamesikia khaufan, wameona hofu kumkosoa Mtume Muhammad. Alipomaliza swala akamwita Ubay bin Ka'b, vipi, mbona haukunikumbusha? Haukunikumbusha? Akaona haya, akamwambia kwa kweli cheo cha utume kimenishinda. Akamwambia siku nyingine nikifanya nini, nikisahau nikumbushe. Mwenyezi Mungu amesema sanuqri'uka fala tansa, tutakusomesha mpaka utasahau. Hivi mtume hakuwa anasahau? Hakuwa anasahau, lakini ayatul ahkam hakuwa kuzisahau. Nasikia vizuri? Ni ayatul ahkam, aya za hukumu. Kuna aya za hukumu, mfano wa ankihu, oweni, ni hukumu sio hukumu? Eh? Hukumu si mnajua maana yake? Ni amri au katazo? Oweni ni amri. Wala tankihu almushrikati hatta yu'minu, sio washirikina mpaka waumini. Ni hukumu sio hukumu? Tayeb, Mwenyezi Mungu amesema inna Qaruna kana min qaumi Musa fabaqa, hakika Karuna alikuwa katika watu wa Musa akafanya uharibifu. Ni hukumu sio hukumu? Ha? Ha? Sio hukumu. Anatusimulia. Alikuwa akisema anatusimulia Allah Subhanahu wa ta'ala. Nadhani mnaelewa. Zile ayatul ahkam kwa kusahau, lakini zile zingine wakisahau kama jinsi wanavyosahau basi. Nasi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume aliwahi kuswali salatu rubaia akasali, watu wakawa kimya. Unajua cheo tena cha utume ni shida. Watu wakakaa kimya. Akamaliza swala, akafanya tasbih, akatoka. Anatoka wanamfuata. Kama anakwenda wapi, wanamfuata. Akiwatizama wanatulia tulia, akisogea wanasogea. Hapo nini leo? Akawauliza. Wakashindwa kujibu. Wakati Siddiq akamwambia, ya Rasulullah, anasita amkusira fi sala. Dhulia ndo alisema umesahau au swala imepunguzwa? Akasema mimi sikusahau wala swala haikupunguzwa. Akamwambia sasa kama ni hivyo tumeswali mbili. Akamwambia kweli, basi nimesahau kurudi msikitini. Wakarudi tena msikitini. Waliporudi msikitini, thumma salla Rasul sallallahu alaihi wasallam rak'atayn, akaswali rakaa mbili, fasajada fihima sajidatayn, akasujudu baada ya kumaliza sijida mbili za kusahau. Wa hakadha kana Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kwa hukumu ya kusahau, kusahau kupo daftarini, hakuna yote ataishi bila kusahau, madama upo na hukumu yake ipo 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 katika, hawezi akahukumiwa mtu ambaye alisahau. Naktafi bihadha wajibu wa nastaghfiru inshallah. Al-su'al, hakuna maswali baina al-muadhdhin